Zaidi ya watu 7,500 eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River hutegemea hospitali ya Ngao kwa huduma za matibabu. Changamoto kubwa inayowakabili wagonjwa wanaolazwa hospitali hiyo ni ukosefu wa chakula. Wagonjwa wanaotoka mbali na hospitali hii huharamika zaidi.
Hiyo siku yenye nililazwa, unashinda, hakuna chakula. Chakula huwa kinaletwa kutoka nyumbani, asubuhi, mchana, jioni. Uwe uko na chakula ama huna, ni shauri yako.
Cha kuwatia dhiki zaidi wagonjwa ni kuwa ifikapo siku ya Jumapili chakula kinakuwa nadra kupata na wanalazimika kutafuta mbinu mbadala.
Kuna siku kama ibada ambaye Jumapili hafungui hoteli. Hiyo ndio shida kubwa sana ambaye tukitoka kule ngambo tukipata hapa ambaye anajisaidia na hoteli hakuna, kwa sababu ukikuja hapa wao wanaenda kwa ibada, wewe mkae, itabidi wewe mkae na njaa, la sivyo mtoe tikiti ambapo ni gharama nyingine, muende nyumbani mtafute chakula.
Imekuwa ni hali ya kawaida hapa kiasi cha kwamba hata bili ya hospitali haiorodheshi gharama ya chakula cha wagonjwa.
Siku ile ambayo nilikuwa nimelazwa siku ya kwanza, tuliambiwa tulishinda, hatujui kwa hakupikwe. Ukiamka asubuhi hakuna chochote, ni utafute tafute hao ambao wanakusimamia, kama hakupata si utakaa. Hiyo pesa utachukua wapi saa hii jua hili? Kwa hiyo maisha ni magumu.
Wakazi wakishinikiza hali kubadilika eneo hili, kwani inakuwa mateso mara mbili kwa wagonjwa wanaotafuta huduma katika hospitali hii.
Shida kama hizi ni madispensary ingekuwa nao. Sikutarajia hospitali kuu ya sub county ambayo sisi kabla hujapelekwa Malindi unaletwa hapo. Leo tena wanasikia chakula hakuna. Hiyo ni aibu kubwa sana.
Viongozi wa makanisa mara kwa mara wamejitokeza kuwasaidia wagonjwa na chakula katika hospitali hiyo, japo mkono wao mfupi.
Mwezi huu wa tatu tuliungana na kanisa lingine la Sipikif kule Tarasa kwamba tumeleta chakula kuwagawanyia wagonjwa, na ulipoisha tukagundua kwamba hakuna chakula tena. Wakarudia hali ile ile yao ya kutopikiwa kwa muda mrefu.
Aidha, juhudi za kuwasiliana na waziri wa afya kaunti ya Tana River zimeambulia patupu, kwani amekosa kuchukua simu zetu licha ya kumpigia mara kadhaa. Dawa kufanya kazi mwilini, mmoja anapoitumia ni sharti apate chakula kanani, lakini kwa wagonjwa katika hospitali ndogo ya Tana Delta Ngao chakula kwao ni shida, huku akitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Tana River kuweka chakula hospitalini ili kunusuru maisha ya wagonjwa. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Minjila, kaunti ya Tana River, langu jina ni Rahma Rashid.